Asante sana kwa mchungaji na baraza lake lote
Mvuge rero murakoze cyane kuba pasiteri no kuba ku nzego zose z'ishengero
kwa kuona wameniruhusu kusimama mbele zenu nitoe neno la Mungu.
kuba bampaye kano kanya kugira ngo mpagarare imbere yanyu mvuge ijambo ry'Imana.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa tutajifunza kwa ajili ya neno la Mungu,
Turi ngaha turiga kuko ijambo ry'Imana,
ila naona tayari ni kama kila mtu amekwisha kupokea
ariko ndabona ni nk'uko buri muntu aza yaronse iciwe
kwa ajili ya uwepo wa Bwana ambao tumeshiriki leo.
kubw'ubuntu bwa Mpwemu Yera tuza twamaze kuronka ngaha kino kibanza.
Ni kama kila mtu amekwisha kupokea, ila kwa sababu ni kwamba tusome tu neno la Mungu
Ni nk'uko buri muntu aza yaronse, ariko kuko bisaba yuko dusoma n'ijambo ry'Imana turabikora,
tutaifanya tu, ila kila mtu amekwisha kupokea.
ariko buri muntu aza yaronse.
Kwa kweli Mungu abarikiwe sana, na Mungu aendelee kubariki kanisa la Bwana.
Imana rero ihezagwe cyane, kandi Imana ibandanye ihezagira ishengero ryayo.
Haleluya.
Amen.
Basi tutasoma neno la Mungu, na kabla hatujasoma neno la Mungu kwa leo tuna neno la kichwa cha neno ni wakati wetu wa kufa.
Rero turasoma ijambo ry'Imana. Tutarasoma ijambo ry'Imana, umutwe w'ijambo uravuga ati
Tuseme
igihe cyacu cyo gupfa, tuvuge
niseme haleluya.
amen.
Kwa leo kichwa cha neno maisha baada ya kufa.
Ubuzima inyuma yo gupfa.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu baada ya kufa.
Ubuzima bwacu inyuma yo gupfa.
Na kabla hatujasoma neno la Mungu, hebu tuende tuimbe kidogo.
Mbere tutarasoma ijambo ry'Imana, turirimbe kwanza gatoya.
Tutasema tu verse moja
Turaririmba igice kimwe
ya namba 36. 36.
36.
Amena.
Amen.
Ya Swahili.
Mu ndirimbo z'Igiswahili
Tutaimba hii ya mwisho.
turaririmba kuri ya nyuma.
Tutaimba hii verse ya mwisho. Yesu siku nitakufa na maisha ni tayari, nichukue kwako juu penye raha ya milele. Tuirudie tena.
Yesu,
Yesu siku
Yesu umunsi nzopfa,
maisha ni tayari,
ninaba ndi tayari uzuntware iwawe mu ijuru ahari umunezero udashira.
Haleluya, haleluya, nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina lake ni
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icubahiro.
Tulisema kwamba kichwa cha neno ni kwamba maisha baada ya kufa.
Twavuze yuko umutwe w'ijambo ubuzima inyuma yo gupfa.
Haleluya.
Amen.
Tunajua kwamba hata kama mtu anawezi akaishi hapa chini ya jua,
Turazi yuko naho umuntu yoba ngaha munsi y'isi, naho yoba imyaka myinshi, akora ikintu icyo cyose,
aishi miaka mingi, afanye kitu chochote, apate mali ya dunia,
aronke ubutunzi bw'isi,
apate kila kitu anavyohitaji, awe president, awe tajiri mkubwa, mwisho wake ni kufa tu.
aronke buri kintu ashaka yagize, canke ari nawe yoba perezida, nawe yoba umutunzi akomeye, mu mperuka ni gupfa gusa.
Hata ungelikuwa na wadokta mia ngapi,
Naho woba ufise abaganga bangana gute,
hata ungelikuwa na matunzo ya namna gani,
naho ufise imiti ingana gute,
hata ungelisema kwamba mimi nitaishi tu, utakufa tu siku moja.
naho wovuga gute ati jewe nzobaho, menya yuko uzopfa.
Hiyo tu ahadi, naisema kama ahadi, hata kama ungelifanya namna gani, sharti gisi siku zinatembea, utaisogelea na itakufika tu, hata kukue namna gani, ile tu hawezi ukaikosa.
Ico gusa isezerano turaza nk'isezerano, naho wokora iki, yani nk'uko iminsi Igenda, uzoyegera, kandi uwo munsi uzowushikako. Nawe umeze gute, urya munsi gusa, urya munsi ntabwo wowusimba.
Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mfanyakazi, uwe mtu wa juu, uwe profesa, uwe nani, hiyo siku itafika tu.
Uba umutunzi, uba umukene, uba umunyabuzi, uba umuntu wo hejuru, uba umuntu umwarimu, uba umuki, uwo munsi uzoshika.
Bwana atuhurumie sana.
Imana itugirire imbabazi.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tukasema kwamba kichwa cha neno ni kwamba maisha baada ya kufa.
Niyo mpamvu twavuze umutwe w'ijambo ubuzima inyuma yo gupfa.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuende tusome katika Luka, Luka Mtakatifu sura 16 mstari wa 19
Tugende gusoma muri Luka, Luka mweranda 16 19
mpaka mstari wa 23.
kugeza kuri 23.
Luc 16
Luka 13,
verset 16,
Luka 13 ku murongo wa 16. Luka cumi na Luka Luka 16
Luc 16 verset 19
ku murongo wa 19 kugeza 23.
jusqu'à 23. Mwenye iko na Swahili wala Kirundi anaweza akatusomea.
Urufise Igiswahili canke ikirundi ashobora gusomera.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo
Amen.
Amen.
maneno ya Mungu ndani ya kitabu cha Luka 16 19 hadi ngapi samahani?
Hadi 23.
Okay. Tusome kwa uwezo wa Yesu.
Amen.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abraham. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia.
Turasoma mu Kirundi mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Umutwe w'amajambo havuga ngo umugani w'umutunzi n'umworo. 19. Habaye umuntu w'umutunzi yambara impuzu z'inyambarabami n'izera nziza, yama adibamye mu vyiza imisi yose. Kandi hariho n'umworo yitwa Lazaro, yatembagara kw'irembo ryiwe, yatonyanga ibisebe, yifuza guhazwa n'udukorokera munsi y'imeza y'uno mutunzi. Kandi imbwa nazo zaraza zikamurigata ibisebe. Hanyuma rero wa mworo arapfa, abamarayika bamujana mu gikiriza ca Aburahamu. Na nyamutunzi arapfa arahambwa. Ari kuzimu arangamiza ababazwa cane, abona Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gikiriza ciwe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru kwa wasomaji.
Turashimiye abadusomeye.
Kila mtu anajisikilia
Buri muntu yumvise,
na kila mtu anajua hizi habari.
kandi buri muntu ndibaza arazi ano makuru.
Ni sio habari za mupya, ni kila mara inawezekana tunazisikia.
Ntabwo ari inkuru nshasha, birashika buri gihe tukaba tuzumva.
Haleluya.
Amen.
Ila Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni mpya kila siku.
Ariko Bibiliya iravuga ati ijambo ry'Imana ni rishasha ku buri munsi.
Haleluya.
Amen.
Hapa tulisema kwamba kichwa cha neno letu ya leo ni maisha ya baada ya kufa.
Ngaha twavuze yuko umutwe w'ijambo y'uwacu n'ubuzima inyuma yo gupfa.
Tunasikia watu wawili,
Urarumvise abantu babiri.
Yesu anapana mfano kwa ajili ya tajiri na maskini Lazaro.
Yesu atanga ikigereranyo cy'umutunzi n'umukene yitwa Lazaro.
Anasema ya kwamba huyu Alikuwa Lazaro ambaye alikuwa akiteseka na alikuwa tajiri naye ambaye alikuwa na mali nyingi, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na chochote ambao alihitaji katika maisha.
Aravuga ati Ati uyu yari Lazaro yarabayeho nabi, kandi hariho n'umutunzi, yari afise ubutunzi bwinshi, yari afise amahera menshi, yari afise ikintu cyose yifuza mu buzima bwiwe.
Kama ni kuoa, alioa wake wengi.
Nyimba ari kurongora, yararongoye abagore benshi.
Kama ni kula, alikula kawaida kama vile anavyopenda.
Nyimba ari kurya, yarariye nk'uko ashaka.
Biblia inasema kwamba alikuwa akivaa mavazi mazuri sana, aliishi kwa anasa, alikuwa na kila kitu chochote duniani.
Bibiliya iravuga ati yambara imyambaro myiza, yabayeho mu busambanyi ku isi, yaba yari afite buri kintu cyose mu isi.
Kama vile Waswahili wanasema, alikuwa anakula bata kokote alivyopenda, alikihitaji akakipata.
Nk'uko Abaswahili bavuga, yani yarya ubuzima buri ahantu yari ari, ikintu cyose yari ashaka yarakironka.
Gari nzuri alikuwa nayo, nyumba nzuri alipata.
Igare nziza yarayifise, inzu nziza yarayifise.
Hapa chini ya jua, Biblia inasema kwamba yeye hakukosewa na kitu chochote, alibakia iko tajiri, anatamanika na watu, anakula, kila mtu anasema kwamba huyu amepata neema, amepata mamlaka, alipata pesa, aliishi kwa raha zake, alisema na watu wakatetemeka.
Ngaha munsi y'izuba, Bibiliya iravuga ati ntacyo yigeze abura, yagumye ari umutunzi, yifuzwa n'abantu. Yani yarajya buri muntu akavuga ati atuye ukweli yarose, atuye ukweli yarose uburambe, yararose amahera, yarabayeho ku munezero yiwe, yaravuga abantu bakajugumira.
Unajua ya kwamba mtu akiwa tajiri, hata kama hana akili ya mzuri, akisema kitu watu wanasema, wanapiga mikono, watu wote nyuma zake, kwa sababu yuko tajiri.
Urazi umuntu yari umutunzi naho atafise ubwenge, avuze ikintu abantu barakoma amashyi, abantu bose abari bamenye gusa ko ari umutunzi.
Hebu nikwambie, wakati mko kambini na mimi nilikuwa sasa, kuna vitu ya mingi nilipita kujamaa, hakuwahi kuambia, sababu walijua kwamba hauna msaada yoyote, hauna kitu chochote.
Be ndakubwiye, tukiri mu makambi naje narindiyo rero hari ibintu byabaye ku bantu, yani batababwiye kuko bamenye ati kata udashobora kwifasha, nta kintu ufise cyo cyose.
Hata mimi kwetu kuna vitu vilipitikana mu miaka nilimaliza kambini, hakuniambia nikia sijaoa kitu fulani kisha wewe oh, tulifanya sijui mariage nini na nini, mimi sina ya kutoa.
Na jewe hari ibintu byabaye mu myaka nabaye mu buhungiro na utambwiye, ndaza ndumva hari ikintu cyabaye, ndumva ngo dawe muri yarongoye, ndumva ibintu yani nta kintu nari mfise cyo gutanga.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Huyu mtu alikuwa tajiri, kila mtu alimtamani, alikuwa kabisa akikula, akinywa, akifanya anasa za dunia.
Ariko uyu muntu yari umutunzi, buri muntu yaramwifuza, yani yarari ari yariye anyweye akoze ibifu iby'isi n'umukene Lazaro, kuko yari umukene nta kintu yari afise, yabona ati uyu yarafise igare, ati uyu arafise ikintu cyose, afise inka nyinshi, afise inzu nziza, birashika ngiye ku muryango wiwe azorya, birashika
Na maskini Lazaro naye, kwa sababu alikuwa maskini hana kitu, aliona ya kwamba huyu ana gari, huyu ana kila kitu chochote, ana ng'ombe nyingi, ana nyumba nzuri, huenda nikienda kwenye mlango wake atakula, inawezekana atanikumbuka. Ila Biblia inasema kwamba hakumkumbuka hapo, kwa sababu alikuwa akitamani akule makombo ya chakula cha tajiri,
azonyibuka. Nibyo birivuga, ntabwo yamwibutse kuko yani yari yifuza ajye amagufa, yani bikoroka, ajye ibikoroka, ayani umutunzi ntabwo yigeze amwibuka, yagumye aho.
makombo ya chakula. Ina maana tajiri hakumkumbuka, alibakia pale. Unajua, unapokuwa maskini hauna kitu chochote, wewe unatamani hata fulani.
Urazi iyo uri umukene atakintu ufise, wewe urifuza yuko umuntu ndabigize umugenzi umwe
Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja, iko Kongo sasa hivi.
ari muri Kongo ubu, twashaka umutunzi umwe akavuga ati
Sasa tulikuwa tunapita kwa tajiri mmoja, anasema kwamba kama Mungu angenisaidia nikuwe mtoto wa huyu.
yani Imana yomfasha nkaba umwana w'uyu, twari abana, yani yaba ndi umwana w'uyu,
Nakumbuka tulikuwa watoto, anasema kama ningelikuwa mtoto wa huyu kila mara, maana ule mtu alikuwa anajiweza, alikuwa na kila kitu na yeye.
kuko uwo muntu yishoboye, yari afise buri kintu nawe.
Lazaro, Biblia inasema kwamba alibakia pale.
Lazaro nawe Bibiliya iravuga ati yagumye aho.
Ukisoma mzuri unaona kwamba hakuingia nyumbani, alibakia nje, alikuwa akisubiri tajiri akule kile chakula ambao atatupa kwenye yalala, akamate naye akule na yeye.
Usomye neza urabona yuko ntabwo yigeze yinjira mu nzu, yagumye hanze, yarategera umutunzi ajye, yani zigenge bata, yani munyiyabarega ngo abitora arye nawe.
Alitamani sana chakula ya kushuka chini, ile chakula ambayo inaanguka chini.
Yarifuza yani zigenge zigwa hasi, bijya bigwa hasi.
Lazaro aliitamani, hakuipata sababu tajiri hangelimuingiza katika nyumba.
Lazaro yarabyifuje, ntabwo yigeze abironka kuko ujya mutunzi ntabwo yigeze mwinjiza mu nzu.
Biblia inasema kwamba huyu Lazaro alikuwa mtu vidonda vinanuka, inatosha maji, na tajiri kamwe hangeliitika.
Bibiliya iravuga ati uyu Lazaro yari umuntu yari afise ingumba, anuka, yani byatura amashira.
Mtu wa vile ananuka, vidonda vinanuka harufu, hangelimuitikia aingie kwake.
N'umutunzi ntabwo yigeze yemera umuntu nk'uyu iyo anuka, yani ibiguma binuka, ntabwo yomwemere ngo yinjire iwiwe.
Lazaro akabakia nje akiteseka, akiishi maisha mabaya.
Lazaro araguma ngaho abayeho nabi, abayeho ubuzima bumerewe nabi, ntawe akabona yuko isi yaheze kuri we, yabayeho ubuzima bumeze nabi mwaha munsi y'isi, yani isazi zari nyinshi mu ku nguma ziwe kubw'umunuko.
Aliona kwamba dunia imekwisha kwake. Aliishi maisha mabaya sana hapa chini ya jua. Inzi zilikuwa nyingi kwenye vidonda kwa ajili ya harufu. Biblia inasema kwamba umbwa aliposikia harufu,
Bibiliya iravuga ati imbwa yumvise Tangura
Hata zinaanza hata kutambaa kulamba vidonda.
bigatangura gufyeta inguma ziwe.
Bwana tuhurumie sana.
Imana itubabarire.
Lazaro yuko pale, hana hali, ana njaa mingi, hana jinsi ya kupiga umbwa, iko kusema asimame, anaanguka.
Lazaro ari ngaho, nta makuru, abantu yumva inzara, ntazi ngo agire uko agenda gute, ntazi ingene yohaguruka, akagwa.
Kusema si Lazaro asimame kwa ajili ya njaa, anaanguka.
Avuze ngo ahaguruke kubw'inzara akagwa.
Umbwa iko pale inaramba vidonda
Yani imbwa nazo ziri ngaho, imbwa ziriko zirafyetagura inguma ze kubw'umunuko.
ajili ya harufu. Inzi nyingi, imbwa nyingi, imbwa za ule tajiri na za mkate yote zinakuja, zinamzunguka, zinaramba mikono, zinaramba miguu yake yote, katika kichwa kuko vidonda mingi, vinanuka, vinatoa maji, harufu mbaya.
Isazi, imbwa, imbwa zirya mutunzi nizo mu bantu zo zikaza zikamuzunguruka, zigafyetagura amaboko, zigafyetagura amaguru, yani ku mutwe afise inguma nyinshi, aranuka, abitora amashira, iriya n'umunuko.
Tajiri hakumkumbuka.
Umutunzi ntabwo yigeze amwibuka.
Unajua, na Lazaro hakujua kwamba Mungu anamjua.
Urazi, na Lazaro ntabwo yigeze amenya kumbe Imana yuko imuzi.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Hakujua kwa ajili ya mateso, hakujua kwamba Bwana anamjua.
Lazaro ntabwo yamenye kubw'imibabaro, ntabwo yamenye yuko Imana imuzi.
Alibakia akijua kwamba dunia hainijue na Mungu anijue.
Yagumye aho gusa azi ati isi ntabwo inzi n'Imana ntabwo inzi.
Kuna wakati mtu anafika kipindi ya vile anaona ya kwamba dunia hainijue na Mungu hanijue.
Hari umuntu aca mu bihe akibona ati isi ntinzi, Imana ntinzi.
Kumbe Mungu anakujua.
Ariko umenye yuko Imana ikuzi.
Unaweza kuwa masumbuko, mateso, jaribu inakufikia, unaona ya kwamba haufai tena, kumbe Bwana anakujua, kumbe wewe ndio Mungu anajua.
Ushobora kuba mu bibazo, mu mibabaro bikagushikira, ukabona yuko yani ntabwo ufite agaciro. Umenye yuko Imana ikuzi, kumbe wewe ni Imana izi.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Lazaro alijikuta yeye anaachiwa kwenye iko mbele ya tajiri, mbele ya nyumba ya tajiri.
Kuko Lazaro yisanze wene yahebwe ahantu ari imbere y'umutunzi.
Inawezekana na ndugu zake walimwachilia.
Birashika n'abene wabo baramuhevye, kuko wene
Kwa sababu gani? Yeye alibakia kila mara mbele ya mlango wa tajiri, mbele ya mlango wa tajiri, akisubiria makombo ambayo itaanguka, afyagie, babebe nje, akamatia hapo hapo.
yaguma imbere y'umuryango w'umutunzi, imbere y'umuryango w'umutunzi, ategereye ibikoroka bigwa hasi kugira ngo bakubure batware hanze, atore ngaho hanze.
Ina maana washangazi, bayomba, inawezekana baba na mama na wengine wote walimwacha kwa ajili ya kunuka.
Yani inshuti bamwe biwe, birashika banyina wiwe n'abantu biwe bari bamutaye kubwo kunuka.
Alikuwa akinuka, vidonda ilinuka sana, watu wote wakamwacha, ila Mungu hakumwacha.
Yaranuka, inguma, inguma zari zinuka, abantu bose baramuheba, ariko Imana ntabwo yigeze imuheba.
Haleluya!
Amen.
Mungu hakumwacha.
Imana ntabwo yigeze imuheba.
Jina lake Biblia inasema kwamba lilikuwa linaandikiwa mbinguni.
Izina ryiwe Bibiliya iravuga ati ryari ryanditswe mu ijuru.
Haleluya!
Amen.
Mungu alimjua, Mungu alimfurahia, ijapokuwa ananuka.
Imana yari imuzi, Imana yaramunezerewe naho yaranuka.
Unajua, usidharau mtu, usidharau mtu yeyote, kwa sababu kuna mara unaweza dharau mtu, ule mtu kumbe anajulikana na Mungu, wewe haujulikani, unamdharau wewe, kumbe yeye anajulikana.
Urazi, ntuzugaye umuntu, ntuzugaye umuntu uwo ari we wese, kuko hari igihe wogaye umuntu, kumbe uwo muntu akaba azwi n'Imana, wowe ugasanga ntabwo uzi, wowe ukamugaya, kumbe wewe narazwi, wowe niwe utazwi, wewe ni wowe wo kugaywa, kuko wowe ntabwo uzwi n'Imana.
Wewe ndio haujulikani, wewe ndio wakudharauliwa, kwa sababu haujulikani na Mungu. Biblia inasema kwamba aseme, lakini mfurahie kuwa, msifurahie kuwa mapepo waliwatii, ila mfurahie kwa sababu majina zenu zinajulikana katika mbingu, zinaandikiwa, mnajulikana na Mungu.
Bibiliya iravuga ati, ariko mumenye yuko, mumunezererwe yuko, ntimunezererwe yuko impwemu zabumviye, ariko munezererwe yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru, yuko yanditswe abazwi n'Imana.
Ukisoma katika Luka 10 mstari wa 20 utaona hizo habari zinasema kwamba mitume wakajisifu,
Iyo usomye muri Luka 10:20 urabona ayo makuru. Iravuga ati abigishwa baranezerwa ati Yesu yabatumye, bakagiye baragenda bagakemeye impwemu mbi,
Yesu anawatuma, wanaenda wanakemea mapepo, wanahubiri kwa upako, wanahubiri kwa upako, mapepo wanawatii.
bakigisha mu mpwemu, impwemu zikabumvira.
Ila waliporudia kwa Yesu wakajisifu na kusema kwamba Bwana, ulitutuma, kwenye ulituma mapepo wametutii, magonjwa yametutii, tumekemea mapepo, watu wameanguka, wapofu wameona,
Ariko bagarutse kwa Yesu barishira hejuru, bakunda kuvuga: Mwami, waradutumye, aho wadutumye impwemu zatwumviye, indwara zatwumviye, twirukanye ingwa, twirukanye amamwemu, abantu baguye, yani impumyi zirabona,
viziwi wamesikia.
ibipfamatwi birumva.
Yesu akawaambia, hiyo yote kujisifu haina maana, ila haina maana kuwa na gari, kuwa na kitu, kuwa na nyumba nzuri, kuwa uko Ulaya.
Yesu arababwira ibyo byose byo kwishyira hejuru nta gaciro bifise, nta gaciro bifise. Kugira igare, kugira ikintu, kugira inzu nziza, kugira muri Buraya, ntabwo kwishyira hejuru.
Hapana kujisifu. Usijisifu, jisifu kwa sababu Mungu anakujua.
Ntiwishime, wishime yuko Imana ikuzi.
Kama Mungu hakujui, uko wa bure, kwa sababu ukifa utaenda jehanamu, utaenda jehanamu, utalia na kusaga meno, hauko kitu.
Niba Imana itakuzi, uri uw'ubusa, kuko niwapfa uzogera mu muriro, uzogera mu muriro, uzorira no gusya amenyo. Ntabwo uri ikintu.
Furahia sana kujua kwamba Bwana ananijua, Bwana ananijua, jina langu limeandikiwa katika kitabu cha uzima.
Ntugonezererwa uzi yuko Imana iranzi, Imana iranzi, izina ryanje, izina ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Usifurahie wewe una gari nzuri, jina Nyumba nzuri.
Ntunezererwe yuko ufise igare nziza, Ibu yuko inzu nziza.
Mimi niko Canada.
Ati ngo je muri Canada, je ni Buraya.
Nakula na shiba.
Ati ndagenda ntaga.
Jiulize, nyuma ya hii jina langu inaandikiwa mbinguni.
Niwibaze inyuma y'ibi mbega izina ryawe, izina ryanje mbega riranditswe mu ijuru.
Yesu anasema eti usifurahie sana kuwa mapepo zimewatii, kuwa magonjwa yametii, umewaponya watu, ila furahia sababu majina zenu zote ziko katika kitabu cha uzima na mtaenda mbinguni.
Yesu aravuga ati ntunezererwe cyane kubona impwemu zikumvira, kubona indwara zabumviye, kubona abakumwakirije abantu, ariko munezerwe yuko amazina yanyu yose zanditswe mu gitabo cy'ubugingo, nawe kandi muzogenda mu ijuru.
Haleluya!
Amen.
Kuna hao wachungaji, nilikuwa nikitafakari wakati tuko tunaimba nyimbo hapa, hasa nikasikia watu wanaomba eti Bwana, mmoja wetu asikose, Mungu tukumbuke, twende mbinguni Baba.
Hari ababona abapasitori, ndariyumvira ndiko turaririmba ngaha, ndumva bariko barasenga, Mana, ati ntagire umuntu azabura, Mana uzutwibuke tuze tugende mu ijuru.
Walikuwa wanalia hapa, mimi nimesikia, nilikuwa niko natafakari na mimi sikuwa naomba, nilikuwa naomba kimoyomoyo, ila masikio yanasikia naye.
Abariko barira ngaha, je ndavyumvise, ndiko ndiyumvira na jewe, ntabwo ariko nasenga, nariko nasenga mu mutima, numva na ariko nasenga, nabo bakakuduza ijwi bakavuga ati Mana uzutwibuke, utwibuke, ntihagire umuntu n'umwe muri twe azabure kuri bwa bwami bwo mu ijuru.
Alafu wao walipaza sauti, walisema, Bwana tukumbuke, tukumbuke, hata mmoja wetu asikose katika ufalme. Hasa nikasema hawa watu wako connected.
Nkavuga abantu yani bari bafise uguhuza n'Imana.
Haleluya, haleluya, wako connected kwa sababu hakujua kwamba hii somo ndo mimi nimejaliwa neema.
Amen. Bafise uguhuza kuko ntibamenya yuko rino jambo ko iryo kwigisha nawe nyene.
Haleluya.
Amen.
Na huyo ambaye aliimbisha hakujua kwamba somo hii ndio tumejaliwa neema kuifundisha, vilikuja tu vyo wenyewe.
N'urya yaririmbishije ntiyamenye yuko rino nyigisho niyo twe tuza kwigisha kuno munsi byarutse byizanye.
Haleluya, ikakuwa associate, ikakuwa associate.
Amen. Bisa byari bisaba biba nk'ibisa bigasa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mu maisha yako ujue kwamba kama uko Mkristo, unaenda kanisani, unaimba, unahubiri, unatoa, unafanya huduma, usijisifu, jisifu jua kwamba nikifa leo nitaenda mbinguni.
Mu buzima bwawe umenye yuko nimba uri umukristo uri ukaja mu ngoro ukaririmba, urigisha, uratanga, urakora igikorwa, ntiwishire hejuru, umenye neza, umenye yuko nize kuno munsi nzoja mu ijuru.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tajiri alikuwa na kila kitu.
Umutunzi yari afise buri kintu.
Biblia inasema kwamba yeye wakati ilifika, Lazaro akafariki, akafariki, tajiri yake anakula vinono,
Bibiliya iravuga ati wewe uyu muntu igihe cyageze Lazaro arapfa, arapfa, umutunzi arasigaye, abana nyarya neza, inyama zimeze neza, agakura buri kintu cyose akunda, akambara uko ashaka.
anakula chochote anachopenda, anavaa chochote anavyopenda. Lazaro akafa.
Lazaro arapfa.
Biblia inasema kwamba malaika wakamchukua wakamubeba mbinguni.
Bibiliya iravuga ati umumarayika baramutwara, bamutwara mu ijuru.
Haleluya!
Amen.
Bado ya mateso yako, bado ya kudharaulika, bado ya kudharaulika, kuzomelewa,
Inyuma y'imibabaro yawe, inyuma yo kugwa, yo kugawa, inyuma yo kugawa, inyuma yo kuvumwa,
Bwana Mungu atakupanguza machozi.
Imana yawe, Imana izohanagura amosozi yawe.
Haleluya!
Amen.
Kuna kipindi mtu anafikia anasema kwamba inawezekana Bwana hawezi akanisaidia tena, na Mungu iko naona.
Hari igihe umuntu agera mu bihe akavuga ati birashika Imana ntabwo yomfasha ngaha, kandi n'Imana irabibona.
Kuna muda wa Mungu, muda wa Mungu ikifika, Bwana anakurudisha.
Hari umwanya w'umwana, hari umwanya w'Imana iyo ushitse Imana irakugarukana.
Wale wote ambao walikuonelea walisema kwamba haiwezekani tena, wale walikusema walisema kwamba inawezekana, uligusa vitu vibaya, ndio maana vitu vinakufuata.
Bajya bose bajya bavuze nabi, bavuze ngo ntibishoboka, kandi bajya bakuvuze bavuze ngo ntibishoboka, ngo wakoze ku bintu bibi, ngo niyo mpamvu ibintu bigukurikirana.
Unajua kwamba wakati Ayubu alipojaribiwa,
Urazi yuko igihe Yobu yageragejwe, buri mugenzi wiwe, buri muntu, umuryango wiwe wose wavuze ati ngo tuka Imana ngupfe.
kila rafiki yake yote, kila mtu, familia yake yote ilisema kwamba oh, usimtukane Mungu. Hata mke wake alisema kwamba umkufuru Mungu ukufe.
N'umugore we yarabivuze ngo tuka Imana upfe, birashika wakoze ku bintu bibi, birashika wakoze ibi n'ibi, niyo mpamvu ibibi ibyago bigukurikirana.
Inawezekana uligusa vitu vibaya, inawezekana ulifanya hivi na hivi, ndio maana mabaya yanakufuata. Hapana, Bwana anakujua, Bwana anakujua.
Oya, Imana irakuzi, Imana irakuzi.
Kuna wakati atakusaidia, watu watasikia hapa, wale ambao walikuwa wanasema, wale ambao walikusema mbaya, wote watasema hakika na Mungu.
Birashika, hari igihe azogufasha, abantu bazogira abantu bazoba bajya bakuvuze nabi bose bazovuga niby'ukuri arafise Imana.
Wakati Yesu alikufa, wakati Yesu alikufa, watu wote wengi sana walikuwa wanasema jiokoe.
Igihe Yesu yapfa, igihe Yesu yapfa, abantu bose benshi bari babibaza ngo niwikure ku musaraba.
Hata mwizi ambaye alikuwa mnyang'anyi alikuwa kushoto kwake, alikuwa kumwambia kama wewe ni Mungu usijiokoe, usijiokoe.
N'umusuma bari bari kumwe, n'umusuma yari mu bafu bwiwe yaramubwiye nyimba uri umwana w'Imana niwikure ku musaraba, niwikure ku musaraba.
Na watu walikuwa wanasema kama wewe ni Mungu usijiokoe.
N'abantu baramubaza nyimba uri Imana nawe niwikure ku musaraba.
Ila kipindi anakata roho, Biblia inasema kwamba kukawa tetemeko la ardhi, giza ikawa, watu wote wakasema hakika alikuwa mwana wa Mungu.
Ariko igihe amaze gupfa, Bibiliya iravuga ati habaho ukunyiganyiga kw'isi, umwiza uraza, abantu bose ababaka baravuga by'ukuri yari umwana w'Imana.
Haleluya!
Amen.
Hakika alikuwa mwana wa Mungu.
By'ukuri Yari umwana w'Imana.
Alafu tunaenda kwa tajiri.
Ariko hanyuma turagenda ku twereke umutunzi.
Biblia inasema kwamba tajiri naye ulifika wakati yeye akafariki, bakamuzika.
Bibiliya avuga ati, Bibiliya avuga ati tajiri nawe hageze igihe nawe arapfa, baramuhamba.
Unajua kuzikwa kwa tajiri, tajiri hawamuziki kama vile Lazaro, sababu yeye ana hela.
Urazi guhambwa ku mutunzi? Yo, umutunzi ntabwo bamuhamba nka Lazaro, kuko we afise ubutunzi.
Hii makwaya na makwaya zilikuja, ila kila mtu alikuja, mashefu wakuu walikuja, magari pi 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 kwa ajili ya tajiri.
Amakwaya yaraje, buri muntu yaraje, abakuru baraje, ya igari bibibi kubw'umutunzi.
Hapa chini ya jua kuna watu tunashangilia, tunasema kwamba oh, Mungu pokea roho yako, na huku hakuwa Mkristo, huku hakuwa fulani, alikuwa anatenda mabaya.
Aha munsi y'izuba hari abantu tunezererwa tukavuga ati Mana ngo tore imitima yabo. Nta nubwo yari n'umukristo, ntabwo yari n'umuntu yakora ibibi, tukavuga ati wagiye mu ijuru.
Tunasema kwamba anaenda katika ufalme. Watu wanaimba, mapasa wanakuja, waimbaji wanakuja, ila watu wote wanaleta vyakula hapo, wanakula, wanasema ndugu yetu anaenda mbinguni, kumbe hakuenda.
Abantu bakaririmba, abapasa bakaza, abaririmbyi bakaza, abantu bose bakazana indya bakarya, bakavuga ati noti inshuti yacu igiye mu ijuru. Kumbe ntabwo.
Bwana tuhurumie sana, Bwana tuhurumie sana.
Imana idufashe cyane, Imana itubabarire.
Ambia Mungu, nataka niende mbingu, Bwana unitakase, damu yako inioshe, niende mbingu.
Bwira Imana, nshaka ngende mu ijuru, Papa nyeza, amaraso yawe anyeze, ngende mu ijuru.
Katika mahitaji ambayo utakuwa nao, kama yako 10, tia la kusema kwamba Bwana unioshe niende mbinguni siku moja.
Mu masengesho w'utwara, mu mitwaro nyimba 10, shyiramo n'iri ryo kuvuga ati Data nyeza ngende mu ijuru umunsi umwe.
Ile kwa ya kwanza, zingine zote ziko nyuma, kwa sababu yote ni vyote unavyoona ni ubatili.
Icyo kibi cya mbere, ibindi byose bikurikira inyuma, kuko byose ni ubati, byose ni ubusa, ibyo ubona byose, byose ibyo ubona ni ubusa.
Uimbe, ucheze, uwe pastor, uwe reverend pastor, uwe sio bishop, uwe fulani, uwe mwimbaji mkubwa, sijui uwe fulani, kama haufika mbinguni haina maana.
Kuririmba, kutamba, kuba muri pasitori, kuba umupasiteri mukuru, kuba bishop, kuba revera, kuba umuririmbyi mukuru, sinzi kubende, nyimba utaragize mu ijuru nta gaciro bifise.
Bwana atuhurumie sana.
Amen, amen.
Bwana atuhurumie sana.
Imana itubabare cyane.
Kazi yote uliyoitenda usipoenda mbingu, yote inakufa bure.
Akazi kose wakoze nutagera mu ijuru byose bizoba ari iby'ubusa.
Bwana atakwambia ondoka, sikujui.
Imana izokubwira vaho, sinigeze kumenya.
Usitasema mwana mimi nipiga kita, mwana mimi nipiga kita sana, mwana mimi nahubiri, mwana nisaidia, mwana nenda kanisani.
Wabavuga ngo kuko jewe naracuraranze igitari cyane, ndaravuze ubutumwa, Mana ndaravugashije, ndagiye mu rusengero.
Bwana atasema sikujue, ondoka.
Imana izovuga mviraho, sinigeze nkumenya, mva sinigeze nkumenya.
Nilikuwa nafuata mtu mmoja alishuhudia jinsi alivyokufa.
Ndarekurikiye umuntu umwe yatanze ubuhamya n'ingene yapfuye.
Kwa neema ya Mungu akarudi tena.
Ku buntu bw'Imana aragaruka.
Aliporudia yeye aliona kule, akasema kwamba mimi wakati nimekufa nilienda nakata tu kamba hivi na kufa sai.
Amaze kugaruka, ivyo yabonye hariya aravuga ati jewe maze gupfa naragiye, yani maze gupfa ubu nyene, aho nyene ndabonye abantu
Hapo hapo niliona watu wanakuja nikamata.
baje kumfata.
Ya kwanza walibeba munjia.
Irya mbere bantwaye mu nzira, iyo nzira bantwayemo nisanze ndi umwe, nta muntu wundi nabonye.
Hiyo ndio walinibeba, nilijikuta mimi mwenyewe, sikujiona mtu mwingine. Je, hakuna walikufa ile saa alikufa yeye?
Ariko mbe nta wundi muntu yapfuye muri uwo mwanya kweli.
Wanasema kwamba kila sekunde
Baravuga ati buri munota, buri dakika abantu amajana n'amajana barapfa ku munsi, ku musogonda umwe.
watu kama mia ngapi wanakufa kwa sekunde moja. Ile wakati unaona sasa nafanya tu. Hapo tunafanya tu.
Kaya kantu kugira ngo tu abantu baba bapfuye amajana n'amajana n'amajana baba bapfuye.
Watu wangapi wanakufa? Mia ngapi? Wanasema kama mia ngapi na mia ngapi inafariki. Ina maana ile siku hiyo dada alikufa, kuna wengine ambao walifariki.
Bivuga yuko uwo mwanya uwo muntu yapfuye hari abandi bapfuye, ariko amaze kugenda yavuze ati ndibonye mu nzira ndi umwe, ndi umwe, ndiko navuga ati mugiye he?
Ila alipoenda anasema kwamba eti nilijikuta munjia niko mimi mwenyewe, niko nasema naenda wapi? Na tena nilikuwa najua kwamba mimi nakufa.
Kandi ndabizi yuko mpfuye.
Mtu akifa anajua ya kwamba nakufa, ninaacha mke na watoto, wala naacha mume na watoto, nawacha ndugu zangu, wala naacha baba na mama.
Umuntu yapfuye arabimenya yuko apfuye, akamenya ati ko size umugore n'abana, size inshuti na papa na mama,
Hapa anakuwa na akili timamu.
n'abafise ubwenge.
Hii akili tuko nayo, huyo mtu naye anakuwa nayo, iko nayo, anajua kwamba nimekufa na nimenizika na niache mafulani na mafulani.
Buno bwenge uwo muntu ababufise, arabufise, arazi yuko ndapfuye, bampambye n'abanje bande n'abandi, aramenya.
Anajikuta huyo dada akajikuta iko mwenyewe, anaangalia kote, iko yeye mwenyewe, anajikuta iko anajiona yeye mwenyewe, hakuna mtu yote.
Uwo mukobwa aramenya, yisanga ari wenyene, araraba hose, ni wenye wenyene gusa, yisanze ariko aribona wenyene, nta wundi muntu.
Bana baba kwa sababu oh, endelea, oh, uko tajiri, uko fulani, hawako, walimwacha.
Bagiye bariko baravuga ati ngo wowe urinde, urinde, baramuhevye.
Baba na mama hakuna pale, ndugu yako hakuna pale, mume wako hakuna pale,
Papa na mama ntabwo bari hajya, nta nshuti yawe iri hajya, nta mugabo wawe ari hajya, nta muntu n'umwe, nta muntu n'umwe ari hajya, uri wenyene gusa.
hakuna mtu yoyote, uko mwenyewe tu. Anajikuta iko yeye mwenyewe.
Ayisanga ari wenyene.
Alipofika anakuta ile kimvulivuli, kama wanasema kiwiliwili,
Amaze kugera hajya asanga igitutu, mwili, yani ujya mubiri ujya kibiribiri.
shadow kiwiliwili. Aseme tangu alizaliwa huyo dada alishuhudia, tangu alikuwa na miaka 5, ile kimvuli yake Kianza kimbia sasa.
Kuva avutse uwo mukobwa kuva yavuga kuva afise imyaka 15 Cya gitutu ciwe cyatanguye kwiruka, cinjira muri we, ciruka.
Kinaingia muyeye, kinakimbia. Sikia kisi Biblia inasema kwamba itakufaidi nini?
Tuzi Bibiliya niko ivuze. Uzokunguka iki?
Utafaidika nini?
Uzokunguka iki?
Upoteze roho yako.
Undi watakaza umutima wawe we ubugingo bwawe.
Wakati ulipata dunia yote mzima, ulipata wake wengi, ulipata waume, sijui ukapata magari, ulifanya ukaenda kuzimu, ukaenda sio ukakuwa Freemason, kisha unapoteza roho yako kwa ajili ya kitu fulani tu, unapoteza roho yako.
Niba wararose isi yose, warose abagore benshi, warose abagabo, nimba uronka igari, ugenda ikuzimu, ugenda muri Freemason, hama munyuma ugatakaza ubugingo bwawe kubw'ikintu, ugatakaza ubugingo bwawe.
Itakuwa faida gani?
Bizoba inyungu ki?
Hata kama ungepata Kanada yote mzima, hata kama ungepata ulimwengu wote mzima, ukuwa wewe president, kisha upoteze roho yako, utafaidika nini?
Nawe woronka Canada yose, nawe woronka ibintu byose, ujya waba perezida, hama munyuma ugatakaza umutima wawe, uzoronka inyungu ki?
Biblia inasema linda roho yako kuliko vyote ulindavyo, sababu roho yako ikienda jehanamu ni milele na milele, ukienda mbingu ni milele na milele.
Bibiliya iravuga rinda umutima wawe kurusha ibintu byose urinda kucunga, kuko umutima wawe ugiye mu kuzimu n'ibihe byose n'ibihe, ugiye mu ijuru n'ibihe n'ibihe.
Ndiyo maana kama uko hapa, ninakusihi sana, hata kama ni madogo, tubu dhambi leo.
Niyo mpamvu nyimba uri ngaha, ndakwinginga cyane, nyimba ari bitoyi, ihana ibyaha byawe, ntuzubyibagire.
Ile unasema kwamba nikasahau hii, hata kakakuja kwa ajili ya kale, kuna mara usiingie mbinguni, kwa sababu kule kuna moto.
Kagati bikaza kuri ako kantu, hari icyotuma ntiwinjire mu ijuru, kuko hariya hari umuriro.
Ule tajiri alikuwa anateswa, alikuwa anateswa.
Ujya mutunzi yarababajwe, yarababajwe.
Biblia inasema kwamba alikosa hata maji, alisikia kiu, anaanza lia na kumtamani Lazaro, alimsihi ashuke amsaidie, havikuwezekana.
Bibiliya iravuga ati yarabuze n'amazi, yarumvise inyota, atangura kurira no kwifuza Lazaro, aramusaba ngo amanuke amufashe, ntabwo byashobotse.
Kama utubu dhambi, kesho havitawezekana.
Nyimba utihana ibyaha, ejo ntabwo bizoshoboka.
Leo ndo mzuri utubu dhambi zako.
N'uyu munsi, uyu munsi wihana ibyaha byawe.
Kama uko ndugu yangu, sitakawia kwa sababu somo ni kubwa sana, ni mrefu sana, ila inabidi tukatekate kwa ajili ya muda.
Nyimba uhari inshuti, ntabwo nteba, kuko ijambo ryarikunda ni rirerire, ariko bisaba tukati.
Kama uko hapa, ninakusihi sana, kuja, usiangalie ndugu yako, kwa sababu ukikufa haya, Yesu kuna siku atakusikilia haya na wewe, kwa sababu hukutaka kutubu dhambi.
Nyimba uri ngaha, ndakwinginze cyane, ingo nturabe inshuti yawe, kuko urinze ugira isoni, Yesu nawe kuwo munsi wazokumvira isoni, kuko ntabwo washatse, ntabwo